Ndugu Mtanzania, weekend ya leo nimekuja na swali linalohusiana na mada ya desimali darasa la saba, lakini ni mtihani wa taifa wa kuhitimu 2014. Nimekuja na njia mbili, njia A na njia B. Kazi yetu ni moja, tuangalie njia ambayo itampendeza mtoto. Tutaweka comment hapo, tutasema kwenye comment, je, kati ya njia A na njia B ipi ambayo ni njia nzuri zaidi kwa ajili ya kumuelekeza mtoto hapo nyumbani? Kwa mimi nitaanza na njia A, baadaye nitamalizia njia B. Usiondoke, naomba unifuatilie. Haya, chukua 0.0027, sawa, weka juu ya 0.3. Mtu aliyeandika hivi na aliyeandika hivi wote wameandika kitu kimoja, wote wanazana moja. Basi njoo tuzidishe kwa 10,000. Kwa nini tumezidisha kwa 10,000? Kwa sababu ana nafasi nne za desimali, 1, 2, 3, 4. Ndio maana tumeenda kuzidisha kwa 10,000, tutazidisha juu na chini kwa 10,000. Sawa? Kwa 10,000. Baada ya hapo sema ni sawa sawa na sifuri na kili sasa hii kama ilivyo sifuri, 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 mbili, saba. Ongezea hizi sifuri nne mbele, 1, 2, 3, 4. Ugawie sasa kwa sifuri tatu. Ongeza sifuri hizi ngapi? 4. 1, 2, 3, 4. Baada ya hapo ndio tuhesabu nafasi za desimali. Juu ziko ngapi na chini ziko ngapi? Nafasi za desimali. Juu zilikuwa 1, 2, 3, 4. Na hapa tunahesabia 1, 2, 3, 4. Unaweka desimali yako hapa, unakata hizi sifuri. Unakata na hizi sifuri, unabakiwa na 27. Gawia. Chini kuna nafasi moja ya desimali, tunahesabia hapa nafasi moja ya desimali hapa. Tunakata hii sifuri, tunakuja kukata na hii, tunabakiwa na 3,000. 3,000 ni sawa sawa. Sasa hapa tunaweza kurahisisha swali letu, tunaweza kurahisisha kwa tatu, kwa tatu itakuwa 9, yani 27 gawanya kwa tatu ni 9, alafu 3,000 gawanya kwa tatu jibu ni 1,000. 1,000. Kumbe jawabu letu tumepata 9 juu ya ngapi? Ya 1,000. Sasa hapa huwa tunagawanya kwa njia ndefu, mpenzi mtazamaji. Tunagawanya kwa njia ndefu, 1,000 inakaa nje, 9 inakaa ndani, ambao hapa itaingia mara sifuri, sifuri mara 1,000 inakuwa sifuri. Ukitoa inabakia ngapi? 9. Tunaweka desimali, tunaongezea sifuri. 90 gawanya kwa 1,000 haiwezekani, itaingia mara sifuri. Sifuri mara 1,000 bado ni sifuri. Ukitoa inabakia 90 yetu ile ile, tunaongezea ngapi? Tunaongezea sifuri. 900 gawanya kwa 1,000 tena haiwezekani, itaingia mara sifuri, sifuri mara 1,000 bali itakuwa sifuri. Bado tukitoa inabakia namba yetu ile ile 900, tutaongezea sifuri, ambao 900 gawanya kwa 1,000 inaingia mara 9,000 gawanya kwa 1,000 inaingia mara 9. 9 mara 1,000 unapata 9,000. Ukitoa imeisha. Kumbe jawabu letu ni sawa sawa na 0.00 ngapi? 9. Hili ndio jibu letu kwa kutumia njia A. Sasa njoo uone maajabu kwa kutumia njia B. Haraka haraka, alafu mtakomenti hapo, mtasema kwenye comment, mwalimu tutumie njia A au tutumie njia B au zote hazieleweki. Pia unaruhusiwa. Kama zote hujazielewa unaruhusiwa kusema pia. Sasa angalia hii huku mwanzoni hii. Kuna nafasi ngapi za desimali? 1, 2, 3, 4. Aha, kumbe chukua 27 weka juu ya 10,000. Juu ya 10,000 gawanya. Huku kuna nafasi ngapi ya desimali? Kuna moja. Chukua 3 juu ya 10. Gawanya kwa 3 juu ya 10. Ni sawa sawa. Sawa. Sasa njoo, hii ni hesabu ya sehemu, huwa tunabadilisha hii. Ara, tendo la kugawanya linakuwa kuzidisha. Kuzidisha inakuwa kugawanya. Kinyume cha kugawanya kuzidisha, kuzidisha hivyo. Kwa hiyo chukua 27 juu ya 1,000, juu ya 10,000, zidisha, hii itapandisha juu, hii itashuka chini mara 10 juu ya 3. Rahisisha. Kwa hii na hii inawezekana. Kwa tatu moja, kwa tatu inakuwa 9. Sifuri huyu na sifuri huyu. Kumbe tumebakiwa na 9 mara moja, unapata sawa sawa na 9. 9 mara moja ni 9. Sawa. 1,000 mara moja inabakia 1,000. Ni sawa sawa. Ukigawanya hapa tena utapata jibu 0.009. Je, kati ya njia A na njia B ipi mpenzi mtazamaji imekukosha? Lete jibu lako kwenye comment. Kama zote hazifai, sema kwenye comment, mwalimu, zote hazijatufaa. Kama mojawapo imekufaa, sema kwenye comment, mwalimu, moja imefaa, tuendelee kuitumia, kama ni B au kama ni A. Asante sana kwa kunifuatilia na kuja na maswali mengine pia yenye competition ya njia A na njia B, sisi tuchague moja. Asante sana, Mungu awabariki.